Ukraine imeshambulia kituo cha kijeshi huko nchini Urusi mkoani KURSK na kusababisha wanajeshi takribani 30 kuuawa katika shambulizi hilo, ambako jeshi la wanahewa la Ukraine liliweza kushambulia kituo cha kijeshi karibu na Troitskoye katika jimbo la KURSK nchini Urusi mnamo Machi 4 na kusababisha uharibifu wa mitungi na vituo vya kurusha risasi na kusababisha mauaji ya takribani wanajeshi 30 wa Urusi. Mkuu wa wafanyakazi wa Ukraine ameweza kuthibitisha hivyo kuhusu taarifa ya shambulizi la Ukraine huko mkoani KURSK katika mmoja kituo cha kijeshi katika mkoa huo. Imeelezwa kuwa kituo kilitumika kupanga mashambulizi ikiwa ni pamoja na kurusha ndege zisizo na rubani za mtazamo wa kwanza au FPV katika vituo vya Ukraine. Vikosi vya ulinzi vya Ukraine vinasalia tayari kuendelea na operation zinazolenga vituo vya kijeshi vya Urusi hadi Urusi itakapokomesha uchokozi wake wa silaha dhidi ya watu wa Ukraine. Taarifa ya wafanyakazi wakuu wa Ukraine imeweza kueleza hivyo. Ukraine pia inakumbukwa iliweza kuzindua uvamizi wa kuvuka mpaka wa kushitukiza huko mkoani KURSK mwezi Agasti ya mwaka 2024, ambapo mwanzoni kabisa iliweza kukamata takribani kilomita za mraba 1300 za eneo la Moscow. Ingawa pia majeshi ya Ukraine yamepoteza takribani nusu ya eneo hilo tangu wakati huo, hivi pia majuzi vilisonga mbele kilomita 2.5 katika mashambulizi mapya mwaka huu. Na zaidi ya miezi 6 ya mapigano katika jimbo la KURSK, tayari pia inaelezwa kuwa Urusi imepoteza takribani watu 40,000 ikiwa ni pamoja na zaidi ya 16,000 waliouawa katika eneo hilo. Wafanyakazi wakuu wa Ukraine walisema hivyo katika mwezi wa pili mwaka huu. Licha pia ya taarifa au operesheni za kijeshi za Ukraine huko mkoani KURSK kushambulia kituo cha kijeshi katika eneo hilo la Urusi, pia taarifa nyingine ambayo imeelezwa saa chache ambazo zimekwisha kupita ni kuhusu taarifa ya kuwa Urusi imepata hasara kubwa mstari wa mbele wa kivita huko mkoani Kharkiv nchini Ukraine, ambako undani wa taarifa hii unaeleza kuwa vikosi vya Urusi katika sekta ya mstari wa mbele wa Kharkiv vimepata hasara kubwa isiyoweza kurejeshwa kuliko waliojeruhiwa katika kipindi cha mwezi mmoja uliokwisha kupita. Volodymyr Degtiarov, ambaye ni msemaji wa brigedi ya katia ya Ukraine, ameweza kuzungumza hivyo, ambako alisema ya kuwa ukiangalia hasara za Urusi katika mwezi uliokwisha kupita unaweza kuona mwelekeo wa kuvutia waliofariki zaidi kuliko waliojeruhiwa. Labda hii ni kutokana na ukweli ya kwamba wanaharakati kidogo na umakini zaidi wa wafanyakazi, Degtiarov aliweza kusema hivyo. Pia alibainisha kuwa majeshi ya Urusi hayatumii magari mara chache kwa vile wanajeshi wa Ukraine wameanzisha eneo lililokufa linaloenea kilomita takribani 10 katika maeneo yanayokaliwa na Urusi na kuruhusu vikosi vya Ukraine kudumisha udhibiti wa sekta hiyo kutoka angani. Kwa kweli wana uwezo wa kukera, lakini wanafanya kila wawezalo kuwazuia kufanya hivyo, aliweza kusema hivyo. Mkoa wa Kharkiv unaoshiriki mpaka wa moja kwa moja na Urusi bado pia ni kitovu muhimu au kikuu katika vita vinavyozidi kusonga mbele kila siku, ambako inakumbukwa ya kuwa Moscow iliweza kuanzisha shambulio katika eneo hilo tarehe 10 mwezi Mei 2025 ikisonga mbele hadi kilomita 10 kabla ya mabeki wa Ukraini kusimamisha kusukuma kwenye safu ya kwanza ya ulinzi. Katika mwezi wa kwanza wa shambulizi hilo, wanajeshi wa Urusi walipoteza takribani watu 4,000 ikiwa ni pamoja na kuuawa na kujeruhiwa, kulingana na taarifa ya jeshi la Ukraine. Licha ya hasara hizo, wanajeshi wa Urusi bado wanadhibiti vijiji kadhaa vya shoka mbili katika mkoa wa Kharkiv, kimoja karibu na Lipsi na kingine karibu na mji unaokabiliwa na Vovchansk. Pia taarifa nyingine ambayo pia imeshika gumzo zaidi kutoka huko Marekani, lakini pia vita vya Urusi na Ukraini, ni taarifa ya Donald Trump au nchi ya Marekani kuzuia rasmi misaada yoyote ya kijeshi kwenda nchini Ukraini, ambako taarifa hii pia siku ya jana iliweza kushika gumzo zaidi baada ya rais wa Marekani Bwana Donald Trump kuamuru kusimamishwa kwa misaada yote ya kijeshi kwa Ukraini. Afisa mkuu wa Wizara ya Ulinzi aliweza kuliambia hivyo shirika la habari la Bloomberg Machi 3 na kuongeza shinikizo kwa Rais Volodymyr Zelenskiy siku chache baada ya majibizano makali katika ofisi ya Oval kutilia shaka uungwaji mkono wa Marekani kwa Kiev. Kulingana na afisa huyo, usaidizi wote wa kijeshi wa Marekani kwa Ukraine umesitishwa rasmi hadi Trump atakapoamua kuwa viongozi wa Ukraine wanafanya juhudi za kweli kuelekea amani dhidi ya Moscow. Agizo hilo linaanza kutumika mara moja na kuathiri zaidi ya dola bilioni 1 za silaha na risasi. Afisa aliyezungumza na New York Times kwa sharti la kutotajwa jina alisema uamuzi huo ulifuatia mfululizo wa mikutano ya White House kati ya Rais Donald Trump na washauri wake wakuu wa usalama wa kitaifa. Rais amekuwa wazi kuwa anaangazia amani, wanahitaji washirika wao kujitolea kwa lengo hilo. Pia wanasimama na kukagua misaada yao ili kuhakikisha kuwa inachangia suluhu, afisa huyo wa ikulu alinukuliwa na CNN akizungumza hivyo. Usitishaji huo unaathiri sio tu msaada wa siku zijazo, lakini pia silaha ambazo tayari zinasafirishwa pamoja na usafirishaji wa ndege na meli pamoja na vifaa vinavyosubiri kuhamishwa nchini Poland. Marekani imetoa msaada wa thamani ya dola bilioni 119.8 tangu kuanza kwa uvamizi kamili wa Urusi mwaka 2022, ikijumuisha msaada wa kijeshi wa dola bilioni 67.1, msaada wa kifedha wa dola bilioni 49 na usaidizi wa kibinadamu wa dola bilioni 3.6 kulingana na taasisi ya Kiele ya uchumi wa dunia. Uamuzi huo pia unafuatia mkutano wenye mabishano kati ya Trump na Zelenskiy ambapo kutoelewana kwao kuhusu msaada wa kijeshi na msimamo wa kimkakati wa Ukraine kulichochea mvutano huo. Kufuatia mkutano huo, Trump alisema ya kuwa Zelenskiy hayuko tayari kwa amani, hakuheshimu Marekani katika ofisi yake ya Oval na anaweza kurejea akiwa tayari kwa amani. Trump alichapisha hivyo kwenye Truth Social tarehe 28 mwezi Februari. Ikulu ya Marekani maarufu kama White House haijabainisha ni hatua gani Ukraine inapaswa kuchukua ili kurejesha mtiririko wa misaada ya kijeshi na kuacha sitofahamu juu ya muda na masharti ya kuanza tena, ambako afisa kutoka ikulu ya White House nchini Marekani ambaye hakuwekwa jina lake wazi aliweza kusema ya kwamba Trump anatarajia Zelenskiy kujitolea kujadili makubaliano ya amani ili kukomesha vita hivyo.